Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea na darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Ndugu yangu, bado tuna mwendelezo katika zile dua za kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nakuletea dua ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri ya dua hii iko sehemu moja. Siri ya dua hii, kama utasoma kwa dhati, utasoma kwa kumaanisha na kuhudhurisha moyo wako, yani ukamuomba Mwenyezi Mungu kikweli kweli, sio kinafiki, wallahi Mungu anakujibu haraka sana sana. Dua hii ndugu yangu katika imani, una shida, una jambo lako, aidha unaandamwa na maradhi, aidha familia yako pale nyumbani mazingira sio mazuri, pengine maskini Mungu katika nyumba yako kipato, riziki zimepungua. Isome sana dua hii, isome dua hii, alafu mwambie Mwenyezi Mungu shida yako nini. Dua ambayo inakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kumlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ifanye sana dua hii. Biashara zako mathalani zimekuwa hazieleweki, tumia pesa unaweka biashara zako, lakini mpaka msingi unakuja unakata. Tumia sana dua hii Sheikh, tumia sana. Na hayo nayasema kama mtu atakuwa anaichukulia serious kabisa na akafanya kama vile ambavyo mimi ninavyoelekeza, mwisho wa siku atanipigia simu na ataniambia Sheikh, kabisa nakwambia. Tunaelekezana vitu hivi ambavyo mtu kama atavifanya kweli atakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Na hii hata kama kuna mtu amefanyiwa hasadi, amefanyiwa hasadi kabisa, kwamba mara nyingi tushaielezea sana katika darasa za nyuma zilizopita kuhusu madhara ya hasadi. Basi tumia hii kwa kuisoma, na utaisoma muda mwingine na muda mwingine unaweza kusomea hata katika maji, yale maji ukatumia kwenda kuyakoga kwa ajili ya kusafisha wewe mwili wako. Ni nzuri sana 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 sana, ni mujarab. Nikisema mujarab kwa sababu tayari tumeshajaribu na tushaitumia hii. Kwa hiyo ichukue na nenda kaifanyie kazi hii. Wewe dada yangu ambaye unatafuta mume, unatafuta ndoa, inafikia tu mpaka unahangaika wewe kwa waganga kwenda kupiga chale. Sasa leo usihangaike, itumie dua hii. Na wallahi nakuapia dada yangu, kama utaisoma dua hii kwa dhati, ifanye ndani ya siku 21, kila siku baada ya magharibi ifanye, huwezi kumaliza miezi mitatu, wallahi lazima utaolewa. Nakwambia ya kwa uhakika 100% unaolewa sheikh. Labda usisome kwa dhati ukasoma kinafiki nafiki. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unatafuta ajira, unatembea na CV zako, unatembea na vyeti vyako, lakini ajira unakosa, itumie dua hii, ifanye hii kwa dhati kabisa ndani ya siku 21, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimshirikishe Allah, usilalamike sana kama vile unaonewa. Wewe baada ya kusoma mwachie Allah, na ifanye hii kila baada ya salati al-maghrib. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana wa dua hii. Ewe ndugu yangu unayohangaika na majambo, unahangaika na mambo mbalimbali katika dunia mpaka dunia nafikia tu unaichukia, basi isome dua hii. Isome dua hii. Unaweza ukaifanya siku 7 ama siku 14 ama ukaifanya kwa siku 21. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu yale majambo yako, ya Rabbi na kadha na kadha na kadha. Mwingine maskini Mungu anaishi katika ndoa katika mazingira magumu sana, mume na mke ndani, maelewano katika nyumba hakuna, fitna zimekuwa kubwa sana. Mnaishi katika ndoa lakini wanafamilia wa mume hawampendi mke, wanafamilia wa mke hawampendi mume. Mazingira kama hayo yapo. Sasa ukiona hali kama hiyo, wakwe zako wanakuandama mwanamume, labda wakwe zako mwanamke amekuandama, usilalamike shekhe, kaa kitako, ipige dua hii ndani ya siku 21. Wallahi utakwenda kuona muujiza mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ukimuomba Mungu anakupa. Ud'uni astajibu lakum, niombeni Mungu anasema nitakupeni. Leo nakwenda kukuletea hii inshallah, kama utaweza kuichukua ichukue, na kama huwezi basi inshallah Nimesema kama utakuwa mwenyewe huwezi kusoma, unaweza kumtafuta mtu akakuwa anakusomea, na ni nzuri ifanye siku 7 mpaka siku 21 biidhnillahi taala. Ni dua nzuri sana hii shekhe wangu, sana tu sana. Labda kama ukitaka nikurushia kwa Kiarabu, basi utanipigia kwa namba zangu hizi za 0793 052 052, ama Airtel ni 0785 11 76 79. Naweza nikakurushia kwa njia ya WhatsApp, lakini nitairusha kwa lugha hiyo ya Kiarabu. Basi twende nikakusomee sasa, ili yule ambaye anataka kuchukua aweze kuchukua, alafu nitakuja kuitolea maelezo mwishoni. Twende tukaanze kuisoma yenyewe. Kama kawaida yake, mara nyingi sana dua nzuri, anza na istighfar, anza na istighfar, bi maana utaistighfari mara 100, na hii utachukua istighfari ni fupi tu, utasema astaghfirullah astaghfirullah mara 100. Kisha baada ya hapo usisahau ile la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, na hiyo utaifanya mara 100. Baada ya hapo ndo utaanza kusoma hii Allahumma lakal hamdu, Allahumma lakal hamdu ilahi la ilaha illa anta walakal hamdu ilahi ya malikal mulki walakal hamdu ilahi ya malikal mulki walakal hamdu ilahi la ilaha illa anta walakal hamdu ilahi la sultana illa anta walakal hamdu ilahi walakal hamdu ilahi la wahidu illa anta walakal hamdu ilahi la khaliqu illa anta walakal hamdu ilahi la burhana illa laka walakal hamdu ilahi la jabbara illa anta falakal hamdu ilahi la qahara illa anta falakal hamdu ilahi la razaqa illa anta falakal hamdu ilahi la qadira illa anta walakal hamdu ilahi la sami'u au samia illa anta walakal hamdu ilahi la basira illa anta walakal hamdu ilahi Alkafi alhadi walakal hamdu ilahi anta khairul fatihin walakal hamdu ilahi anta muqallibal qulub wa anta alhamdu ilahi ya anta almuqallibal qulub walakal hamdu ilahi anta ilahu samawati wal ardi walakal hamdu ilahi anta kashifal kurbati walakal hamdu ilahi anta arrahmanir rahim walakal hamdu ilahi anta ahsanul khaliqin walakal hamdu ilahi anta khairun nasirin walakal hamdu ilahi anta khairur raziqin walakal hamdu ilahi anta alkafi shafi walakal hamdu ilahi anta alqaribul mujibu walakal hamdu ilahi anta at-tawwabu wal wahhabu walakal hamdu ilahi anta rabbu arbabi walakal hamdu ilahi anta musabbibal asbabi walakal hamdu ilahi anta sayyidu sadati walakal hamdu ilahi anta rafi'ud darajati walakal hamdu ilahi anta fatira samawati walakal hamdu ilahi anta albaa'ithu alwarithu walakal hamdu ilahi anta ghiyatha almustaghithin walakal hamdu ilahi anta alkhaliqul jabbaru walakal hamdu ilahi. Ukimaliza kusema maneno hayo, utasoma maneno haya. Ukimaliza kusema maneno hayo, utasema maneno haya. Utasema subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Maneno haya utayasema mara 100. Ukimaliza kuyasema hayo mara 100, utamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Unaweza ukatumia hiyo ukafanya mara 100, ama ukasoma Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ukaifanya hiyo mara 100. Wallahi ladhim, kuna mambo mawili. Unaweza kwanza ukaanza kutia nia yako nini unachokihitaji kwa Allah, au la basi baada hapo ukasoma, baada ya kusoma mwishoni ukamwambia Mungu, mimi shida yangu ni kadha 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 kadha. Kisha baada hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona maajabu na muujiza mkubwa sana katika hii dua ambayo leo tumeielekeza na kuifundisha, ili kila mmoja yule ambaye atakayeweza kuichukua basi aweze kuichukua na aende kuisoma. Ni dua ambayo ndani yake wallahi ladhim unakwenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja zako, kwa shida zako, kwa yale ambayo makubwa kwako wewe. Unaona mimi kwamba haya ni mazito sana haya mambo yamekukalia hapa shekhe, katika ndoa yako mambo hayaeleweki, katika shughuli zako hazieleweki. Basi ni miongoni katika dua ambazo utakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika yale ambayo kwamba wewe unayohitaji katika haja zako, katika mambo yako biidhnillahi taala. Kwa nakuletea hizi ili uweze kuzichukua na uweze kuzikamata biidhnillahi taala. Na lengo la chaneli yetu hii kupeana faida mbalimbali, ili mradi mtu majambo kama haya akayafanye yeye mwenyewe, kwa sababu ukitaka kufanyia mtu basi lazima utagharamika. Ukitaka kufanyia mtu mambo kama haya lazima utagharamika. Kwa hiyo nakupa maana yangu kayafanye wewe mwenyewe majambo haya, utaenda kuona utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala baada wewe kuyafanya. Na haya usiende kujaribu, usiende kujaribu, nenda kafanye. Kifanya basi utakwenda kuona muujiza mkubwa sana katika dua na adhkari hizi ambazo tunazozielekeza na kuzifundisha katika chaneli yetu hii pendwa ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua. Na niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe wa subscribe, ili mradi kila darasa tukileta wewe unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Hii ndio faida ya mtu ambaye alikuwa tayari ame subscribe. Vinginevyo kama huja subscribe, basi inawezekana darasa likatoka leo ukalipata baada ya mwezi mmoja au baada ya wiki tatu, lakini ukisubscribe kwamba kila darasa tukitoa unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo la adhkar na dua biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye sahali wale wote wanasikiliza darasa zetu hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.